Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na pia unazungumzia washindani katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Na safari hii Wekundu wa Msimbazi wanakwenda kuitafuta tiketi nyingine ya kwenda kushiriki katika nafasi ya makundi, ikiwa tu ni michezo ya awali ikiwa imeanza kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo wanaelekea kule nchini Botswana kwenda kukutana na JWANENG GALAXY. Hapa nazungumzia hii ni klabu kutoka kule Botswana kwenye mchezo huu wa awali. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wengine wamekuja kwa kusajiliwa msimu huu wa 2020-2021, wataanza kucheza wakiwa wamevaa jezi za Wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo hii ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitachokwenda kuanza dhidi ya JWANENG GALAXY, na ndio kitakuwa kinatumika katika michezo hii ya kimataifa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba alikuwa bado hajatangaza kikosi chake cha kwanza. Sasa rasmi kabisa ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia katika michezo yake tofauti tofauti. Leo katika kikosi hichi ambacho kinakwenda kucheza dhidi ya JWANENG GALAXY, mtu wa kwanza golini amesimama Air Manula Tanzania 1. Hapa nazungumzia golikipa, unafahamu shughuli yake. Manula ameendelea kuwa katika ubora wake msimu wa 2020 na 2021 alikuwa yuko vyema kabisa, unaweza kushuhudia kwenye timu ya taifa pamoja na Wekundu wa Msimbazi alikuwa akiweza kufanya save nyingi sana. Msimu huu ameanza vizuri zaidi, umeweza kushuhudia katika michuano ya kufuzu kombe la dunia akizidi kung'aa. Sasa Didier Gomes Da Rosa akaona nafasi nzuri akaendelea kwenda kubakia na Manula. Kwa hiyo Manula ataendelea kubaki kwenye kikosi cha kwanza. Beki namba 2 nazungumzia Shomari Kapombe. Mwalimu Didier Gomes Da Rosa bado na imani na Shomari Kapombe, japokuwa wadau wa soka wanasema kwamba Shomari Kapombe kama vile pumzi imeanza kukata, lakini Didier Gomes Da Rosa bado imani iko kwa Shomari Kapombe, na ndio maana amemuongeza kwenye kikosi chake cha kwanza ambacho kuwa atakuwa anakitumia hata kwenye mchezo wa JWANENG GALAXY wa klabu bingwa hata kuwemo. Mtu mwingine nazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Huyu ni beki namba 3. Didier Gomes Da Rosa bado hajapata mbadala rasmi kabisa wa Shabalala, ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea kuweza kumng'ang'ania kwenye kikosi chake cha kwanza. Sio tu kumng'ang'ania, na ubora wake pia umeweza kushuhudia Hussein Shabalala msimu uliopita na msimu huu bado moto ni ule ule. Huku beki namba 4 utakusurprise kidogo hapo, nazungumzia Jonathan Mkude ameweza kuongezwa na rasmi kabisa atakuwa ni beki wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kutolewa kwenye kiungo na kushushwa mpaka kuwa beki namba Na rasmi kabisa yumo kikosi cha kwanza. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango, huku namba 6 yupo Tadeo Lwanga, unafahamu shughuli yake mkata umeme huyu kiungo bora kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Huku namba 7 amesimama HD Hassan Dilunga. Mwalimu ameanza kuwa na imani na Hassan Dilunga na kuona kama kuna kitu anakikosa kwa wachezaji wengine, lakini kwa Hassan Dilunga anakipata, ndio maana ameanza kumwanzisha katika michezo yake. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, mmoja kati ya vijana bora kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pasi zake zinafika, ameweza kumtoa Mzamiru Yassin kwenye kikosi cha kwanza na sasa hivi kachukua namba Sadio Kanouté. Huku namba 9 yuko John Raphael Bocco, namba 10 anasimama Rally Bwalya na namba 11 yupo kijana mdogo Bwana Sakwe. Bana, hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya JWANENG Galaxy, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kwa wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.